Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbeya Online TV, ninakupenyezea interview aliyofanya kocha wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi, ambapo amezungumzia akisema kwamba ninaridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Inawezekana kuna nyakati mambo hayaendi sawa, lakini siangalii mchezo mmoja mmoja. Mimi huwa naangalia zaidi matokeo ya timu. Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote na hata kwa wachezaji wakubwa Ulaya na mahali pengine pote duniani. Ni kawaida duniani kote hata kwa wachezaji wakubwa, lakini hata hivyo ninaridhika na mwenendo wa wachezaji wangu wote, kwa sababu mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu. Sijui haya yanatoka wapi. Kama unajua mpira hauwezi kuwa na mashaka na timu ya Yanga. Mimi nafikiri kwamba wale ambao wanajiuliza uliza maswali watapata majibu sio muda mrefu. Kwa haya ni maneno ya Mheshimiwa Miguel Gamondi, kocha wa Yanga Sports Club, akizungumzia mambo ambayo watu wameanza kuzungumzia kwamba maybe timu ya Yanga imekuwa ikishuka ikiporomoka kwa sababu ya kuweza kupata ushindi wa mabao kidogo, goli moja wameona kwamba sio goli, lakini yeye amesema kwamba anahesabu kwamba ni goli, kwa sababu wakati mwingine amezungumzia pia akisema kwamba hakuna kitu bora zaidi ya kufunga bao moja kwenye mchezo wa mpira miguu. Kuna muda unaweza kufunga goli moja au pia usifunge kabisa, lakini kitu ambacho yeye amesema hawezi kuahidi Miguel Gamondi ni kwamba ni idadi ya magoli, lakini anachoweza kuambia mashabiki ni kwamba ana uhakika wa kujitoa na kucheza vizuri. Hii ni ligi ambayo ina timu 30 na ameshacheza mechi tatu na tayari amekwisha kupata alama 9 na amekuwa na furaha. Kwa hiyo anawaomba watazamaji na wapenzi wa soka Tanzania waweze kuangalia nini kinaendelea, kwa sababu ana vitu vikubwa na kikosi kipana ambacho kinaweza kikampa matokeo mazuri wakati wote. Asante, usiache kulike, kushare, kucomment lakini pia na kusubscribe ili uweze kupata habari mpya kila siku. Asante sana kwa kuchagua Mbeya Online TV.